Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Naitwa Hope Cosmas Mwaibanje, ni mwanafunzi wa kwanza kwa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2018, naangalia MbeyaYetu Online TV.
Bahati mbaya mimi nilikuwa mzaliwa wa mwisho katika familia ya baba na nilikuwa mwanaume peke yangu. Sasa baba, unajua Nyakyusa alipenda sana familia na ujukuu apate haraka.
Huyu ndiye baba mzazi wa kijana Hope Mwaibanje ambaye ndiye aliyeongoza kitaifa kwa matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2018. Mzee Cosmas Mwaibanje anaeleza historia ya maisha yake na elimu yake na kuweka bayana namna ambavyo baba yake mzazi hakutaka aendelee na masomo na kumtaka atafute mke aoe aweze kuwaona wajukuu zake mapema.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mambo ya shule alikuwa hataki kabisa. Asema nioe haraka ili apate wajukuu haraka.
Kwa hiyo mawazo ya mzee Mwaibanje wewe sio kuendelea na masomo.
Yeye lengo lake zaidi ilikuwa nioe mke ila nisiendelee na masomo.
Na hii ni sehemu ya mahojiano maalum yaliyofanywa na mtandao wa MbeyaYetu Online TV na wazazi wa Hope Mwaibanje nyumbani kwake mtaa wa Juhudi, kata ya Ilemi, jijini Mbeya. Sawa, mzee Cosmas Mwaibanje, kuna kitu gani ambacho unakifikiria? Kwanza jina la mwanao Hope linafanana na matukio halisi yaliyomkuta. Kuna jambo gani ulilofikiria wakati anazaliwa mtoto kumpa jina la Hope?
Kwa kweli basi tu jina nikalipenda na nikajua maana yake Hope ni kwamba ni tumaini. Kwa hiyo nikajua kwamba hili kidogo mwanangu litafaa.
Umetoka katika mazingira ya kawaida kabisa. Tumezoea watu maarufu wanatokea katika mazingira maarufu. Wewe ni kipato chako cha hali ya kawaida tu. Wewe shughuli zako ni nini?
Mimi ni mkulima alafu na biashara ndogo ndogo.
Okay, labda maisha yako kwa ujumla una watoto wangapi? Hope ni mtoto wangapi?
Hope ni mtoto wa tano.
Ni mtoto wa tano. Labda kuna kitu gani cha kipekee kabisa unachokumbuka ambacho kilishawahi kufanywa na Hope akiwa mtoto mdogo? Wakati huo akiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu.
Sasa kitu ambacho kilionyesha utofauti mkubwa wakati ni mdogo anaanza darasa la kwanza ni mambo ya shuleni na watoto wanaosoma. Sasa yeye nikifika toka kwenye msafari wangu, nikifika tu mlangoni, cha kwanza ananieleza tatizo la shule. Sasa kuna kaka zake na dada zake wasema, wewe ngoja baba akae, asema mimi sitaki akae. Mimi naweza tatizo la kwanza.
Wakati huo akiwa darasa la ngapi? La kwanza.
Mimi wanangu huwa hawasomi chekechea. Toka kwanza mpaka wa sita, ka sita ndo haka nako akajasoma chekechea. Nina umri wake tu ambao naanzishia miaka 6 7 huwa napeleka shule. Sasa yeye kila ninapofika cha kwanza ni kunieleza matatizo ya shule. Hivyo ndo anapokea mkoba ananieleza sijakaa. Sasa kaka zake dada zake wanampokea, we ngoja baba kaa, sema mimi naweza matatizo yangu bwana. Nyinyi mtaeleza wakati amekaa. Mimi natangulia kwanza ndo mtapata ya kwenu basi. Kweli nakaa, ninapokaa ndo anamalizia matatizo yake. Baba ndo nimeona nikufikishie ujumbe. Basi mimi nimemaliza kwangu, elezeni yenu. Basi.
Lakini mambo yake yote, mazungumzo yake yote yalikuwa ni mambo ya shule shule tu.
Yeye ni shule, hakukuwa na kitu kingine.
Wakati akiwa darasa la kwanza, unajua kawaida ya watoto mara nyingine wanatoroka shule na hivi. Yeye Hope ilikuwaje?
Shule Hope kwa kweli yeye, japo watoto wangu wote shule anapenda, lakini huyo alikithiri kwa sababu ukimrudisha shule ni ugomvi. Yeye kurudi shule ilikuwa ni vita. Ndio kitu ambacho kidogo alikuwa tofauti. Japo na wengine hao wote ni hivyo hivyo, lakini huyu alikithiri kwa wenzie.
Kuna mazingira ya kawaida ya shuleni. Kwa mfano mtoto anaweza kwenda shuleni akakosa penseli, akakosa daftari na hivi, na wewe ni mazingira yako ya kipato ni ya kawaida tu. Labda hali hiyo ulishawahi kukumbana nayo kwa wakati fulani, kwamba mtoto akarudi shule, akarudishwa shuleni kwa kukosa labda daftari, kukosa peni na hivi?
Hali yangu ni ya kawaida. Pamoja na hali yangu, lakini kuhusu swala la shule mimi ndio nilikuwa kipaumbele. Kwa sababu bahati nzuri tulioana mimi na mke wangu wote shule tulipenda, japo sisi hatujasoma. Lakini tulikuwa na ndoto za shule. Sasa tulishindwa kulingana na hali ya nyuma. Kwanza ufaulu ulikuwa, shule zilikuwa chache. Kwa hiyo mke wangu alikuwa tayari alale na njaa, lakini atimize swala la mtoto shule.
Okay, labda kila kitu kinakwenda na historia.
Ndio.
Wewe historia yako haswa inawezekana amerithi kutoka kwako. Wewe shule umesoma mpaka darasa la ngapi? Labda umesoma wapi?
Mimi nimezaliwa kijiji cha Kambasegela Tukuyu, sehemu za masoko. Nimesoma shule ya Mbambo toka darasa kwanza mpaka la saba. Nimemaliza la saba mwaka 76. Darasani nilikuwa mzuri tu na marks yangu yalikuwa mazuri tu kwanza sekondari, lakini nilishindwa kuchaguliwa. Sasa nikarudi,
Katika shuleni walichaguliwa ngapi?
alifaulu mwanafunzi mmoja tu katika darasa wanafunzi 46, alitoka mwanafunzi mmoja, na aliyetoka uwezo wake ulikuwa mdogo kwetu, niseme kwangu mimi na wengine hao niliokuwa nao,
Kwa hiyo ilikuwa kama bahati tu amefanikiwa kutoka mwanafunzi mmoja katika jumla ya wanafunzi 46, lakini mmoja tu aliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza.
ilikuwa kama bahati. Ndio alitoka, ndio
Na nyinyi wengine hamkuendelea na masomo.
ina maana 45 tulikosa kwenda form 1.
Naam, mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, bado tunaendelea na mazungumzo na mzee Cosmas Mwaibanje, hapa akielezea historia ya elimu yake na harakati zake za maisha baada ya kushindwa kuendelea na elimu ya kidato cha kwanza. Yaani baada ya kumaliza darasa la saba wewe ukaingia mitaani, sio?
Nikaingia mitaani na kuanza kushika na biashara kidogo kidogo. Baada ya kukaa kama miaka mingapi ndo nikaamua kuwa mke ambaye ndo naye mpaka sasa hivi.
Yeah. Umeoa mwaka gani?
Nimeoa mwaka 86.
86 ndio umeoa mke. Kwa kuanzia hapo ndio mkawa mnaishi tu maisha yenu ya kawaida na kutafuta riziki kwa njia tofauti tofauti.
Ndio.
Okay. Sasa nilikuwa nataka ni uelezee hisia za mwanao Hope baada ya kufaulu. Historia yake inaonyesha kwamba kidato cha kwanza hakufanya vizuri, lakini kidato cha pili kaanza kufanya vizuri. Labda alikuwa anapata msukumo gani kutoka huku nyumbani?
Unajua kijana, kwa sababu kama unavyojua hizi shule za mitaani za matatizo kidogo. Lakini yeye toka shule ya msingi wastani wake ulikuwa mzuri tu, alikuwa hana tatizo lolote. Amejitahidi kuongoza toka la kwanza mpaka la saba. Ndio maana hata sisi wazazi zaidi zaidi mama, kwa sababu mimi sishindi nyumbani.
Ndio.
Namshukuru mamake kwa kweli. Nafikiri bila mambo haya mamake yasingefanikisha hata kidogo. Sasa mama, kwa sababu mimi biashara nilimkataza. Unajua wanawake huko wanashinda sokoni. Lakini mimi biashara nilimkataza, hangaika na watoto. Na kweli mke wangu alijielewa, akanikubalia. Yeye swala lake kubwa ilikuwa ni watoto. Sasa toka darasa kwanza alikuwa anajituma sana mpaka darasa saba. Alipofanya mtihani darasa saba kafaulu kwenda form 1. Kweli form 1 sio kwamba alikuwa hafai, ila aliyumba. Ile speed ya kutoka darasa saba kwenda form 1 kidogo ikachange. Kwa sababu kule kakutana na vijana wengi. Unajua mikoa kaskazini huko kidogo kuna tofauti kidogo na elimu na huko. Kwa hiyo kakuta changamoto kubwa, lakini alipomaliza awamu ya kwanza kurudi nyumbani, kaja akasema ila wazazi kwa kweli kule ni kugumu kidogo, changamoto nimeikuta kubwa, lakini Mungu ni mkubwa, nitapambana. Akasema nitapambana. Kijana mwenyewe ndio huyu hapa.
Sasa.
Akasema nitapambana. Kwa kweli baada muhula wa kwanza ule muhula wa pili akajitahidi, akawa tofauti na kile kipindi cha kwanza. Basi hali siku zinapozidi kwenda mbele akawa anazidi kuongeza spidi.
Okay, labda unatoa ujumbe gani sasa kwa watu wa namna ya Hope ambao wametokea katika familia za kawaida tu, wanakata tamaa, hawaendelei, wengine wanaangalia, wakiangalia maisha nyuma, wanajirudisha nyuma, na wengine wanaingia mitaani. Unatoa ujumbe gani sasa kwa watu wengine?
Kwa kweli sisi kama wazazi inabidi tuwe kipaumbele kuwekeza kwa watoto, kwa sababu mtoto dira yake haijui wakati anakuwa. Hawezi akajua ni mtu aina gani. Lakini sasa ili umwezeshe inabidi lazima mzazi umsimamie. Ndio maana nimekwambia kwamba mimi namshukuru mke wangu kwa sababu alifanya kazi kubwa sana.
Wewe kama mzazi, maana Hope amelala tumboni mwako, ulijisikiaje kwa ulipopata tu taarifa hizo?
Kwa jina naitwa Ikupa Cosmas Mwaituka. Kwa mara ya kwanza kabisa niliposikia hii taarifa, nikapigiwa simu kwa mara ya kwanza tarehe 24 hiyo. Nilivyoambiwa habari za mwanangu kuongoza taifa, kwa kweli nilifurahi mno. Nikashukuru uongozi wa shule ya Iliboro pia na walimu wote na Jamhuri ya Tanzania pia. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa hili.
Ulikuwa unajibanabana sana mpaka mtoto wako akaenda shule, na mzee hapa amesema kwamba amekukataza hata kwenda sokoni ili uwalee watoto. Labda una lipi jingine la kuzungumza zaidi ya hilo?
Kweli kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa pamoja na mume wangu, alichokuwa ananiambia nikawa nafuata. Kwa kweli watoto wangu nimewalea, siwezi kujisifu. Ninashukuru kwa Mungu kwamba asante Mungu uliniongoza katika kulea watoto wangu. Mimi nilichokuwa nakitaka mzazi walikuwa nafuata.
Nikiwaelekeza hiki wanafuata. Hakuna mtoto kwa kweli aliyekuwa anaenda kinyume na ninavyotaka mimi mzazi mwenyewe.
Siri hasa mafanikio unaweza kusema ni nini?
Siri ya mafanikio kwa kweli ninaweza nikasema ni mwongozo wangu. Maana sikutaka mtoto aende kinyume na yale matakwa yangu. Nilikuwa namkalisha mtoto wangu, mimi sitaki ufanye hivi, sitaki, nataka usome. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, lakini watoto walifuata.
Kuna wakati Hope alikuwa anatoroka shule kurudi nyumbani au?
Hope kwa kweli toka anze darasa la kwanza alipenda sana shule. Hata angeumwa alikuwa anajikaza anaenda shuleni. Nikisema mwanangu ngoja nikakuombee ruhusa, yaani alikuwa hataki kabisa kubaki nyumbani. Shule alipenda sana sana, saa 12 ameamuka yuko anaondoka anaenda shule.
Ya maisha ya kawaida kuna wakati mwingine mtu anakosa hata sukari, basi mtoto anaamka asubuhi asubuhi bado hajanywa chai wala nini. Hii ilikuweje wakati kwa Hope?
Kwa Hope haikuwa hivyo. Hata asile anaenda shuleni.
Okay, labda unatoa ujumbe gani sasa kwa watu wengine? Unajua kuna wazazi wanadhani kwamba ukiwa na kipato kikubwa basi ndio elimu inakwenda. Wewe unatoa ujumbe gani kwa watu wengine?
Ujumbe wangu kwa watu wengine, naomba tu kwa kweli wazazi wenzangu wawaongoze watoto katika mwongozo mwema. Katika mwongozo huo watoto watafuata, hata ndani pasingekuwa kama hali ni ngumu, lakini kama wewe mzazi una mwongozo mwema, yani hakuna kitakacho haribika. Mtoto atakufuata tu mzazi, na yeye atajua hapa mzazi ameshindwa.
Kutoka hapa nyumbani kwa wazazi wa kijana Hope Mwaibanje, kinara wa matokeo ya kidato cha 4 kitaifa mwaka 2018, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.